Bwana, dakika 90 za mchezo wa leo umeweza kutamatika na wanasema wababe wa mjini Simba ambayo imejitafuta kajipata, hatimaye leo bwana imeweza kuondoka kwa kugawana alama 1-1. Hii inaashiria nini sasa? Huenda ndio tayari mbio za ubingwa wameweza kuziachia njiani. Tutakuja hapa kuzichakata baina ya timu hizi zote mbili. Nipo na my brother from another mother David Pasco Friji Bovu. Kawaida yetu sisi ni kupiga story tu hapa na pale na kutoa zile updates. Bwana vipi?
Bwana salama.
Umefurahi kwanza au umehuzunika
Sasa nimehuzunika vipi?
kwa timu zetu kama hizi?
Na nimefurahi vipi yani?
Yaani namaanisha kwamba furaha umeuona mchezo mzuri, huzuni maana yake umeona viwango vya waamuzi.
Ya, nimefurahi. Of course. Nimefurahi. Yaani nimefurahi. Kilichonifurahisha ni kuona namna ambavyo hata timu ambazo hazipewi nafasi zinaonyesha ubora. Na hii ndio maana halisi ya ukuaji wa ligi. Unajua ligi sio ya Simba, ligi sio ya Yanga. Kuna wakati lazima uone pia Coastal Union anafanya vizuri. Kuna wakati uone pia Singida Black Stars anavuna point kwa Simba na Yanga. Kwa hiyo huu ndio ukuaji. Kwa hiyo kwangu mimi kilichonifurahisha ni hicho, kutokana na magoli ambayo pia Coastal leo amefunga ni magoli bora sana ambayo unaweza kusema kwangu mimi Coastal leo ndo kama washindi yani. Coastal ndo kama vile wameshinda huu mchezo. Tuseme ni sare, kila mmoja ameondoka na point moja, lakini kwa namna ambavyo Coastal leo wamecheza na wamefunga magoli mawili kutoka kwa Abdalla Hassan pamoja na Ernest Malonga, kwangu mimi naweza nikasema Coastal wali deserve kabisa leo kuondoka na points 3. Hata kama ameondoka na sare kwao ni kama ushindi. Simba amepoteza mchezo. Unajua Simba leo ameondoka na sare, lakini kwao ni kama vile wamepoteza mchezo kwa ukubwa walio nao na kwa namna ambavyo walicheza mechi zao hapo nyuma. Takriban mechi 4 ambazo walicheza kwenye ubora mkubwa sana. Tabora United, Fountain Gate, Azam FC, Dodoma Jiji. Ile game ya Dodoma Jiji ndio ilianza kuionyesha Simba kwamba ana madhaifu sehemu gani. Sijui unaelewa. Akikamatwa Debora Fernandes na Jean Charles Ahoua, Simba utakuwa umemaliza. Kwa hiyo ndicho ambacho kilifanyika ile ya Dodoma Jiji, na leo utofauti hakuna utofauti. Na walau ya Dodoma Jiji kidogo Simba alikuwa anapambana ile kupambana nginja nginja sana. Leo watu wamekamatwa, na jana kocha pia aliongea wa Coastal Union, Joseph Lazaro alisema Simba ni timu nzuri na wachezaji wazuri na benchi la ufundi bora, lakini kuna madhaifu yeye ameyaona, ataenda kuyafanyia kazi. Yale madhaifu leo kweli ameenda kuyatumia na amefanyia kazi. Mfano mdogo, goli la Abdalla Hassan, goli kali sana nje ya 18, lakini Ernest Malonga pia amefunga goli zuri sana nje ya 18. Leo Pin-Pin Camara amefanya mistake kwenye goli la pili la Coastal Union, kwa sababu wakati unapigwa mpira ndani mabeki wanajibabatiza wanakosa mpira. Pin-Pin Camara anataka kuruka akadeshi. Anavodeshi mpira unakutana na Malonga, ngoma inakaa kambani. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema leo makosa yalikuwepo individual kwa wachezaji wa Simba. Asilimia 90 ya wachezaji wa Simba leo hawakuwa na ile performance nzuri. Naweza nikasema performance labda pekee nani ambaye anaweza akaniambia kwa Simba leo alikuwa na labda alicheza vizuri. Najaribu kuangalia.
Debora
La, hapana. Deborah hajacheza vizuri leo. Leo hakuwa kwenye ubora.
Kamara,
Musa Kamara leo hakuwa kwenye ubora. Leo ndo yeye miongoni mwa magoli pia ambayo pengine yametokea, yeye pia ameweza kahusika kidogo.
Moja ya kitu sicheki kwa mazuri. Moja ya kitu watu kuelekea dabi ya tarehe 19. Watu wakasema oh, kumbe hatutumii nguvu.
Tunapiga tu. Tunapiga kutoka mbali.
Alafu kuna clip ya trend ya Manula imekuwaje kwanza?
Manula anatrend kwa sababu Manula hachezi na hapewi nafasi kwa sababu ya Musa Kamara. Unajua Musa Kamara tangu amekuja amepewa nafasi na ameonyesha ubora wake kwenye mechi ambazo amecheza. Almost mechi karibia 9 mpaka sasa amecheza dhidi ya APR kwenye ile ilikuwa ni mchezo wa Simba Day na akafanya vizuri. Akacheza mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga akafanya vizuri ingawa akaruhusu goli moja. Akaja akacheza na Coastal Union ambapo ilikuwa ni kutafuta mshindi wa tatu wa ngao, hiyo ni mechi ya tatu. Akaja akacheza mechi yake nyingine ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman, unaelewa vizuri hiyo ni mechi yake ya 4. Akaja akacheza mechi sasa za kwake za ligi, akaja akacheza hapo na Tabora mechi ya 5, akaja akacheza na Fountain mechi ya 6, akaja akacheza na Azam mechi ya 7, akaja akacheza na Dodoma mechi ya 8, akaja akacheza leo sasa na hawa jamaa wanaitwa nani? Coastal Union mechi ya 9. Niko sawa, memory yangu kadi iko inafanya kazi vizuri. Sasa takriban mechi 9 Mwamba amejitahidi kukeep clean sheet kweli kweli, kwa sababu alifungwa tu na Yanga, akaja akafungwa na hawa jamaa. Ukiachana hizi mechi za kimataifa sijazihesabia, amekuja kupambana kweli kweli, clean sheet amekeep kweli kweli, amefungwa tu na Yanga. Mara baada ya hapo Mwamba kaenda vizuri kweli kweli. Unaelewa? Leo anakuja kuruhusu Idadi kubwa ya magoli. Kufungwa goli mbili ni idadi kubwa sana kwa goalkeeper ambaye umekuja kwa ajili ya kuchallenge eneo hilo la goalkeeping, kwa sababu kwa muda mrefu hapa eneo hilo limetawaliwa na magolikipa wa kigeni. Unafahamu Djigui Diarra tangu amekuja amedominate, amechukua msimu wake wa kwanza akiwa ndo goalkeeper bora. Baadaye Ley Matampi wa Coastal Union msimu uliopita amekuja akamchallenge Djigui Diarra, akaja akachukua hiyo tuzo ya kuwa goalkeeper bora, sio? Sasa Pinpin Camara alivyokuja, haiba yake ya uchezaji kama Diarra, ukiangalia footwork nzuri, ni sweeper, anajua kuanzisha build up chini, 1v1, anadaka, anafanya kazi nzuri, lakini kumbe kuna baadhi ya maeneo haendi, kuna baadhi ya angles hafiki. Aliotea ile dhidi ya Al Ahli Tripoli, kama unakumbuka, ilipigwa akadesha, alafu akarudi very very, watu wakasema huyu si ndio kipa.
Akadesha watu Diarra akasoma.
Na hata mimi niliongea hapa pia, niliongea nikasema oya, kwa hiki ambacho amefanya Pinpin Camara mwaka huu kuna namna ambavyo amemletea challenge pia Diarra, na naona kabisa kwamba ushindani utakuwa mkubwa sana. Unaelewa? Na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa hivi siku za hivi karibuni amekuwa bora, kwa sababu atalishachukua tuzo pia ya man of the match dhidi ya Azam FC, ndio? Na hajapigiwa shot on target nyingi, lakini ubora wake wa miguuni na mambo aliyofanya. Sasa leo Coastal wamemuweza. Coastal walikuwa wanacheza low block ya kibabe. Unajua kucheza low block mara nyingi sio tu unacheza low block. Una uwezo wa kucheza low block na ukafanya counter attack ambazo zikawa na faida. Ndio wao walikuwa wanafanya hivyo. Wanawaita Simba waje wote vup, wajae kwenye eneo la Coastal Union. Wakishajaa kwenye eneo la Coastal Union inatupwa kama mshale. Ikitupwa kule sasa, wakati Musa Pinpin Camara amesogea. Unajua Musa leo alikuwa anasogea. Unaweza kujiuliza huyu ni center half? Yaani ni center back ama ni defensive midfielder. Anasogea, yani anawafukuza Che Malone pamoja na brother zake Hamza wapande juu hadi eneo la namba 8, alafu yeye anasogea juu. Anakuwa kama beki wa kati, sio? Sasa concentration ya goalkeeping, kama hautakuwa kwenye mazingira yako natural position wakati counter attack inafanyika na transition inafanyika kutoka kwa timu pinzani, lazima ushindwe kuweza kufanya kile kilicho bora kama ambavyo amezoea kufanya, kwa sababu wakati goli linafungwa la Abdalla Hassan inapigwa counter attack, watu wanakimbia kweli kweli. Wakati huo yeye alikuwa ameshasogea, anarudi kwenye eneo lake sasa. Wakati huo watu wameshasogea karibia nje ya 18, inapigwa shuti kule far post, hajaenda. Sio kawaida yake, yeye huaga anasafiri anafuata. Brother, Pinpin Camara hajawahi kushindwa kwenda kwenye hizo engo, anaenda sana na huwa mara nyingi anaokoa sana. Na pia ukiwa kwenye natural position una uwezo wa kuweza kuelekeza mabeki wako, jamani, kuna watu wanakuja, kila mmoja akae na mtu wake, kila mmoja akisha naziba hiyo mianya.
Wale.
Sasa kama na wewe utapanda alafu inatupwa kule, watu wanaanza kukimbia. Na Coastal leo walikuwa na mbio kweli kweli.
Leo.
Chenga za pigwa 1-2, Baraka Yusuf Abed, Gerson Gwalala, namna ambavyo kazi walikuwa wanaifanya, Ernest Malonga, ukiangalia Mabadi Maulid, yani unawaona Coastal Union walikuwa wamepania game. Kwa hiyo wakati unarudi hujakaa vizuri inapigwa. Ndio ile amerudi hajakaa vizuri, chuma inapigwa kule, akaangalia tu hivi, hajaenda kuchukua ule mpira. Sasa ni makosa yale ya goalkeeper. Sababu goalkeeper kama utakuwa unafanya kazi yako alafu unakuwa hauna usahihi wa baadhi ya matendo, watakumaliza tu. Leo amepigwa goli mbili ambazo zinamuondolea focus. Na mimi nilikuwa juu naangalia mechi. Leo nilikuwa pale uwanjani kabisa. Nikamwambia mimi unajua na jicho la kuona sana. Nikawa naambia waandishi wenzangu kutoka pale juu, nikamwambia, nilikuwepo na Abdul Mkeenge, nikasema kocha wa Simba kama atakuwa makini na atakuwa mjanja pale kwenye demarcation zone yake, akimtazama Musa Pinpin Camara anaweza akamtoa ikamsaidia pia. Kwa nini unasema haya maneno? Watu wakawa wananishambulia pale. Nikamwambia kuna hii video naichukua hapa, sawa? Mtazame Musa Kamara. Hili goli moja lilofungwa imeshamtoa mchezoni. Watu wakawa waamini. Nikamwambia hili goli limemtoa kwa sababu hajafungwa. Katika mechi nne zilizopita Mwamba alikuwa amekeep clean sheet. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo leo kafungwa, alafu anawaza anayekuja nyuma yake hajapoteza mchezo wote. Unaelewa? Alafu anajaribu kuangalia ubora wake alionao. Magoli magumu Mwamba ameshawahi kuokoa. Leo amefungwa. Sasa anawaza. Yaani kuna muda mmoja kabisa anainamisha kichwa chini, unamwona anashika tama. Yaani yuko uwanjani anasogea huko, anaonyesha zile reaction kwamba ameumia sana, hayuko sawa mchezoni, sio? Ameshaharibikiwa kabisa kisaikolojia. Pale kocha mtaalamu pale angesoma mapema na angesema tu nimtoe, yani kwa sababu hakuwa mchezoni.
Nafasi ya kipa itolewe Devi. Acha basi
Either sio lazima umtoe, kuna namna ya kuongea, kuna organization huwa inafanyika bana, pull up, pull up, angemuencourage kwa mbali, lakini mwisho wa siku Musa amekuja tena kurudia makosa. Goli la pili, lile la pili sasa Unaweza ukasema sasa ndio disorganization kati ya mabeki pamoja na yeye.
Na inaonekana kama watu walipanda mbele.
Watu wamepanda, watu wote walikuwa wamepanda, sasa wakawa wanarudishwa kwa kasi, wanaswagwa kama ng'ombe, wanaswagwa zizini. Sasa wakati wanaswagwa zizini, Musa Pinpin Kamara naye ameshindwa kuzungumza na wachezaji wake, sio kawaida yake. Na hiyo ndio maana nakwambia hakuwa sehemu ya mchezo. Musa Kamara umeshawahi kumsikia anakubali kukaa kimya golini? Musa waga anafoka kweli kweli. We, kila mmoja akae kwa nafasi yake. Leo paka mpira unadunda, watu wakajua kipa anaenda kuokota. Hajaokota kadeshi.
Kunyavu.
Mpira ukakaa kunyavu. Kwa hiyo mabao ya Ernest Malonga, Coastal Union na Abdul Hassan ni magoli superb sana. Ukija kwa upande wa Simba sasa, magoli yao papatu papatu.
Magoli ya papatu papatu, tunaenda kuyachambua magoli sasa ya Simba Sports Club. Pengine haya magoli watu wanasema David Pasco yangefungwa na Yanga leo hii kulikuwa na kelele ya udhamini wa GSM, lakini wako upande wa pili pamekaa kama kimya. Tutazungumzia magoli, lakini pia tutazungumzia na kauli ya msemaji Ahmed Ally kusema kwamba timu yake bado, lakini siku mbili tatu nyuma amesisitiza kusema kwamba timu yake tayari ishakuwa na muunganiko na ana challenge ubingwa. Leo amebadilisha kauli na kusema kwamba timu yake bado kabisa. Tunaenda kuchambua hizi kauli mbili David Pasco.
Maswali yako muhimu sana. Ahmed Ally amesema Simba bado sana inajitafuta. Akasema leo hakuna mchezaji aliyemshawishi, hakuna mchezaji wa Simba aliyocheza vizuri. Huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba. Yeye mwenyewe ameweza kuongea maneno kwamba Simba bado inajengwa, hakuna mchezaji wa Simba aliyemuonyesha ubora. Na nikirudi kwangu mimi nitakwambia naungana na semaji kwa 100% kwa sababu hakuna wachezaji ambao waliweza kuamua mechi. Magoli ya Simba leo ni penalty kama kawaida. Na penalty ilipotokea ni paka utazame sana. Wakati mpira unapigwa, ule mchezaji alirudisha mkono nyuma. Mpira unatoka chini unamgonga mkono, sio? Kwa hiyo kwa haraka haraka mwamuzi pale angekuwa makini sana, asingetoa penalty. Sijui unaelewa, sababu mkono uko chini, mpira umefuata mkono. Lakini mwisho wa siku Simba amepatiwa penalty na mbaya sana brother. Ukishaanza kuhesabiwa kwamba unashinda kwa magoli ya penalty huwa inakata sana, kwa sababu inaanza kuonyesha kwamba waamuzi wanakuwa sehemu yenu sana ya mchezo. Yaani waamuzi mara nyingi wanakuwa wanawapa ninyi sana favor. Sasa hii ni mbaya kwa sababu timu ambayo inapambania ubingwa kwenda kuanza kufungua ukurasa kwa magoli ya penati au kufunga penati ndio timu ianze kusimama kwenda kujitafuta. Kwangu mimi sioni kama iko sawa. Na ukishaanza kuona timu inapata penati zaidi, timu kila mechi ikicheza lazima ipate penati, ujue hiyo timu bado kuna mahali inapwaya, inahitajika kuboreshwa zaidi. Ile penati ya leo ndio imewafanya Simba wakapata bao. Baadaye naona kabisa hiyo ndio bao la pili. Bao la kwanza anafunga na of course penalty ndio ilikuwa bao la kwanza.
Penalty kwa bao la pili. La kwanza ilikuwa ni Mohamed Hussein.
Penalty ilikuwa bao la pili. Ya kwanza ilikuwa ni Zimbwe, Mohamed Hussein Shabalala alifanya uzembe.
Ambao kipa bora.
Matampi.
Wewe bwana.
Matampi alifanya uzembe kwa sababu wakati Zimbwe anaenda pale kupambana, nakumbuka Matampi alikuwa na uwezo kabisa wa kudaka ule mpira na kung'ang'ania. Akauachia mpira Matampi, ni kama vile kawapa assist Simba. Zimbwe yuko pale, Ateba yuko pale, Ateba ndo alikuwa ameanza ku lose concentration. Zimbwe akafika kamaliza, wakafungua, sio? Baadaye wanakuja wanapata mkojo wa penalti, penalti ya kimazabe mazabe, mangamngam, anakuja anafunga pale Lionel Christian Ateba. Mara baada ya matukio haya magoli ya Simba mawili waliopata, hakuna cha maana ambacho Simba alikifanya, kwa maana kwamba kufika kwenye lango la Coastal Union kwao ikawa mwiko. Walau kwenye eneo la matuta, kwenye eneo la penati walifanikiwa kufika kwa sababu Zimbwe ikaeka pambana pambana beki, mara ameshika mara sio amefanyaje, mwamuzi kafunika. Inatokea tukio la goli. Papatu papatu, Ateba, Zimbwe, Zimbwe anaweka, sio? Goli ambalo Simba amezawadiwa tu na Ley Matampi. Sawa sawa. Unakuja kuangalia kipindi cha pili sasa. Simba walikuwa wafiki kwenye lango la Coastal Union, wanaishia katikati. Coastal Union vitu ambavyo homework walifanya. Kocha wa Coastal Joseph Lazaro alichokisema kwamba anajua mapungufu ya Simba ni kweli, leo ameenda kuyafanyia kazi. Eneo la Simba ambalo linakuwaga muhimu na nyeti sana, ambalo mara nyingi limekuwa likifanya vizuri ni eneo la Dibra Fernandes Mavambo, ambaye yeye anacheza central midfielder pale, mara nyingi anacheza na Kagoma pamoja na Augustine Okejepha. Sasa leo Dibra Fernandes alikuwa hana pasi ambazo ni killer passes, pasi ambazo unaweza kusema hizi ni wow, ambazo zinaweza zikaenda kutengeneza idadi kubwa ya magoli, sio? Lakini pia hata namna ambavyo alikuwa ana disconnect leo, unamuita disconnect, lakini leo alikuwa anapwaya sana, pasi zake hazifiki, Namna ya kujilinda, anapoteza sana mipira. Yani hata kocha leo Fadlu amesema hayo kwamba Dibra alikuwa anapoteza sana mipira, alishindwa kuiunganisha timu kule mbele, kwa maana mwisho wa siku Simba akawa hapati nafasi eneo lao la ushambuliaji, kwa maana Leonel Christian Ateba mipira ikawa mkuti, sababu miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanawategemea kwa ajili ya kufanya kutengeneza transition na mashambulizi ya hatari ni pamoja na Jean Charles Ahoua pamoja na Dibra Fernandes. Ukiangalia Jean Charles Ahoua leo amepoteza sana mipira, hakuwa kwenye ubora wake. Akigusa mpira watu wamefika miguuni, na Coastal Union leo alikuwa anaenda kukaba wawili wawili. Walijua watu muhimu sana kuwakaba. Wakaishi na Dibra Fernandes Mavambo, wakaishi na mtaalamu wa kuitwa Jean Charles Ahoua. Charles akigusa mpira wamefika watu wawili, wamekata umeme, wameondoka. Kwa hiyo mipira ilikuwa imfikii Leonel Christian Ateba. Kama huwa amekamatwa na anashindwa kuforce, na hii nafikiri naweza kairudia tena mara nyingine kwamba playmaker ni yule ambaye ana force. Playmaker ni yule ambaye ana determination na ana nguvu miguuni. Pale ambapo timu inakuwa imezidiwa, lazima yeye awe na aende extra miles, kwa maana lazima aende beyond ili kuhakikisha timu yake inapata matokeo. Either apige mashuti ya mbali, either aforce aingie kwenye 18, either atoe pasi za mwisho. Lakini sasa kama haiwezekani yote hayo, ina maana eneo la playmaker Simba kuna shida, kwa sababu sawa ana assist 5 mpaka sasa, na mpaka sasa hivi yeye ana goli 2 na ndio top akiwa anaongoza kwenye idadi ya assist, sio? Lakini ukijaribu kuangalia hizo assist amepata kwenye timu gani? Kapata mbele ya Tabora United ambayo bado hajajipata, sio? Kapata mbele ya Fountain Gate ambayo nao ndo ameingia, ndo akapata hizo assist 3 kwenye mechi 2. Mara baada ya hapo anapata dhidi ya Azam. Yani anadunduliza assist, lakini akikutana na timu ambayo iko very compact, ambayo inajua kula sari moja na wachezaji muhimu, yani Charles Ahoua utamkataa uwanjani. Yani hawezi zile physical battle, kwa maana ile physique kweli kweli kugongana gongana, mwamba haziwezi. He is very much soft. Mimi najua playmaker kazi yake ni moja, kuamua mechi, kutoa pasi za mwisho, kuhakikisha timu inacheza, kuhakikisha forward line inapata malisho bora. Lakini kwa Simba kwa leo, namna ambavyo Jean Charles Ahoua nimeanza kumuona mechi yake dhidi ya Azam, anatembea, ana open play, yani utamuenjoy kumtazama akiwa yeye mwenyewe mwenyewe.
Aua.
Awa, utamwona raha akiwa yuko mwenyewe mwenyewe, labda anapiga chenga akiwa wide, ila akiwa na watu wagumu ambao wanakata umeme kweli kweli. Jean Charles Ahoua utamkataa kwa sababu he is very much soft, hawezi zile battle, hawezi zile physical battle. Kwa hiyo anahitaji kuongeza ubora katika fitness level yake ili aweze kuziwili hizo physical battle, lakini pia ajue namna gani kama playmaker kipindi ambapo timu imezidiwa, yeye kama playmaker anafanya kitu gani cha ziada kuhakikisha timu inapata matokeo, either kwa kupiga kwa mbali, either kwa kuforce kuingia kwenye penalty area, upigwe kiatu, watu wafunike tuta, washinde. Hata ukishinda kwa matuta 4 5 sio mbaya, lakini yawe halali.
David, nimekuelewa vizuri.
Umechukua hiyo kauli? Hata kwamba ushinde goli 5 za penalty, lakini ziwe, chukua hiyo, itakusaidia mbele ya safari.
Lakini kuna watu siku 2 3 4 5 ushindi wa Yanga goli 1-1 walikuwa na ubeza. Hata wewe pia ulikuwa unalichagiza hilo.
Nilisema, sio niliubeza, nilisema na umeona kazi ambayo anaifanya.
Ulisema hilo. Tukaisahau pia timu ambayo inafanya vizuri, lakini leo tumeweza kuona pengine goli 1-1 kwa Yanga lilikuwa lina maana kuliko goli nyingi ambazo leo imeenda kudondosha alama 2.
Big no, yani Yanga nao pia lazima kikombe chao wakinywe, hawezi kukiepuka. Yani kufunga goli moja kwa Yanga ile iliyokuwa imekamilika, lazima ulikuwa waseme, kwa sababu mwisho wa siku tulivyokuwa tunaongea, Gamondi ameenda kukichukua na ameenda kuifanyia kazi. Sisi tulikuwa tunamwambia hapa Chama na Aziz Ki hawapaswi kucheza. Wewe uliona jana kilichofanyika pale. Chama na Aziz Ki jana wamecheza. Ameanza Aziz Ki, si ndio? Tukasema wachezaji wanahitaji rotation kwa sababu wachezaji wamechoka, fatigue. Sure Boy jana kazima dakika zote kwenye ubora mkubwa, na huyo Shua tulikuwa tunamuimba hapa. Chama ameanzia bench, Azizi kaanza, hajazima pale ndani, kazima sana. Kwa hiyo haya mambo tunayoongea yana faida sana kwa hizi timu. Ndio maana nasema kila ambacho tunakiongea sisi tunakifahamu. Tumeona mabadiliko yaliyofanyika jana kwa Yanga. Yanga flexible kabisa, ameshinda goli zao 4. Leo kwa Simba hii sasa, hiki ambacho kimetokea kwao ni sawa, wamepoteza mchezo. Coastal Union mara ya mwisho kumfunga Simba ilikuwa ni mwaka 2014, takriban miaka 10 imepita. Mara baada ya hapo Coastal amekuwa akifungwa na Simba goli 8 pale Mkwakwani katika dimba la Uhuru. Coastal alikula goli 7 pale. Emmanuel Okwi alipiga hat-trick, Meddie Kagere alipiga hat-trick. Wachezaji wawili waliondoka na mipira. Kama angeendelea vile mbele ya Coastal Union, ina maana Simba alikuwa anaweza kuondoka na mipira yote ya Coastal Union. Lakini mwisho wa siku leo Coastal hii ambayo hata bado haijajipata, unajua Coastal ni mechi iliyopita tu wameshinda, ikamu-encourage kuja kufanya vizuri leo. Lakini Coastal tangu apoteze mechi yao au kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Bravo de Maquis, jamaa hawajawa vizuri, wamekuwa wakidondosha points mbele ya timu tofauti tofauti, hadi Azam walimfunga. Kwa hiyo Coastal Union amekuja kufikia kwa Simba.
Sababu kutoka sare ya 2-2 na Simba kwao ni kama ushindi, kwa sababu inaenda ku rise confidence ya wachezaji wao. Performance tutaanza kuziona kina Maabad Maulidi, kina Ernest Malonga, kina Abdalla Hassan, kina Baraka Yusuf Abed. Hapa sasa ndo tutaanza kuwaona COASTAL wamerejea kupitia mgongo wa Simba. Lakini iweje Simba kikamatwa wachezaji wawili, Simba inaanza kupoteza mwelekeo. Hii ni mbaya hii. Hii ni mbaya hii. Inabidi wazalishe wachezaji ambao wana uwezo katika wachezaji zaidi ya wawili katika eneo moja. Leo Dibra Fernandez sawa hakuwa na siku nzuri kazini, lakini walau walikuwa na uhai. Akatolewa yeye Dibra, akaingia Fabrice Ngoma. Kipi ambacho alikuja ukiadi? Kwa hiyo to me Simba today walikuwa na poor performance, wanahitaji kuboresha kuelekea kwenye dabi, kwa sababu tayari watu washajua wapi ambako panavuja, na kocha hii inaweza ikamsaidia. Unajua ni nzuri kuelekea dabi kwa sababu ana muda mrefu wa mapumziko wa kujiandaa. Kwa hiyo sasa kwenye huu muda kocha anajua Dibra akikamatwa wapi anakuwa hovyo. Yancha leo akikamatwa wapi anakuwa hovyo. Kwa hiyo lazima akaboreshe kuelekea dabi ili anapoingia kwenye dabi akawe superb, akapambane na Young Africans ambao wao tayari mpaka sasa hivi hawajapoteza. Yanga anaingia akiwa na confidence kwenye dabi, Simba anaingia akiwa ana confidence kwa sababu wametoka sare na COASTAL Union, kwa maana hawakai tena kileleni. Black Stars wako kileleni pia. Kwa hiyo Simba sio wabaya, lakini kuna namna ambavyo wameanza kukamatwa. Ally Kamwe alisema Simba hatafikisha mechi tano bila kufungwa. Ile kauli yake sijajua alikuwa anawaza nini, na leo imetimia. Simba ameishia kwenye mechi ya 4. Mechi ya 5 ndio ilikuwa leo, ameshindwa kushinda dhidi ya COASTAL Union. Kwa hiyo lazima umsaluti Ally Kamwe kwa kile alichokisema. Kama alitabiri basi imetokea, lakini ubora wa wachezaji lazima uongezeke. Kumfananisha Musa Pinpin Kamara na Diarra bado muda huo hujafika. Na mimi sijawahi kumfananisha. Naona uchezaji wao unafanana, lakini inabidi aka improve zaidi. Ukitoka jua basi kurudi kwa wakati. Yancha leo huwa pambana, win zile physical battle, sio unagusagusa mipira. Nimemaliza bwana.
Tunamalizia. Unaiona nafasi ya Manula kurejea tena kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa sekunde 3?
Bado Manula naye ana makosa mengi sana ambayo ashawahi kuyafanya. Kwa hiyo Musa Pinpin sio mchezaji mbaya. Leo tu timing na watu leo wamekaa vizuri, wamemtungua. Kwa hiyo kwangu mimi Manula ni mchezaji mzuri, lakini kwa namna ambavyo Pinpin Kamara ameonyesha, bado still utaendelea kumpa Pinpin Kamara. Manula bado ataendelea kusikilizia. Unajua kufungwa zile hata Manula angefungwa. Kwa hiyo huwezi kusema Simba tu leo, tuwape credit na COASTAL.
Tuwape credit na kocha.
Simba leo walikuwa na bad performance. Alafu mwisho mwamuzi wa leo, hata kama una vinasaba na timu, hebu ficha basi.
Yule naye
Ficha hivyo vitu. Oya, kuna movement moja COASTAL ya mwisho alikuwa anaifanya.
amase
Mbarak ya Yusuf Abed anaondoka na kijiji, kashawapunguza watu. Ilikuwa tu anaenda kumaliza, anatoa ile pasi ya mwisho, anaiomba, anajaza mpira goli la tatu, wanaenda kumaliza mchezo.
kamaliza mambo gani?
Eti akasimamisha mpira. Mwamuzi unasimamishaje mpira pale? Waache COASTAL kama wanafunga wafunge.
Afu tujue
Wewe yani hata kama dakika zimezidi hivi, unawezaje kusimamisha ile movement ya goli ambalo COASTAL ameenda kutengeneza? Bonge moja la movement. Yaani kwangu mimi waamuzi kuna namna wanaendelea kujifikirisha watu, na ingekuwa ni Simba let's say ndo wanafanya ile movement, angesema huyu si ndo kipa.
Diarra akasoma
Na hata mimi niliongea hapa pia, niliongea nikasema oya, kwa hiki ambacho amefanya Pinpin Kamara mwaka huu kuna namna ambavyo amemletea challenge pia Diarra, na naona kabisa kwamba ushindani utakuwa mkubwa sana. Unaelewa? Na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa hivi siku za hivi karibuni amekuwa bora, kwa sababu atalishachukua tuzo pia man of the match dhidi ya Azam FC, ndio? Na hajapigiwa shot on target nyingi, lakini ubora wake wa miguuni na mambo aliyofanya. Sasa leo COASTAL wamemweza. COASTAL walikuwa wanacheza low block ya kibabe. Unajua kucheza low block mara nyingi sio tu unacheza low block. Una uwezo wa kucheza low block na ukafanya counter attack ambazo zikawa na faida. Ndio wao walikuwa wanafanya hivyo. Wanawaita Simba waje wote vup, wajae kwenye eneo la COASTAL Union. Wakishajaa kwenye eneo la COASTAL Union inatupwa kama mshale. Ikitupwa kule sasa, wakati Musa Pinpin Kamara amesogea. Unajua Musa leo alikuwa anasogea. Unaweza kujiuliza huyu ni center half? Yaani ni center back ama ni defensive midfielder. Anasogea, yani anawafukuza Che Malone pamoja na brother zake Hamza wapande juu hadi eneo la namba 8, alafu yeye anasogea juu. Anakuwa kama beki wa kati, sio? Sasa concentration ya goalkeeping, kama hautakuwa kwenye mazingira yako natural position wakati counter attack inafanyika na transition inafanyika kutoka kwa timu pinzani, lazima ushindwe kuweza kufanya kile kilicho bora kama ambavyo amezoea kufanya, kwa sababu wakati goli linafungwa la Abdalla Hassan inapigwa counter attack, watu wanakimbia kweli kweli. Wakati huo yeye alikuwa ameshasogea, anarudi kwenye eneo lake sasa. Wakati huo watu wameshasogea karibia nje ya 18, inapigwa shuti kule far post, Hajaenda. Sio kawaida yake, yeye huaga anasafiri anafuata. Brother, Pinpin Kamara hajawahi kushindwa kwenda kwenye hizo engo. Anaenda sana na huwa mara nyingi anaokoa sana, na pia ukiwa kwenye natural position una uwezo wa kuweza kuelekeza mabeki wako, jamani kuna watu wanakuja, kila mmoja akae na mtu wake, kila mmoja akisha naziba hiyo mianya. Sasa kama na wewe utapanda alafu inatupwa kule, watu wanaanza kukimbia. Na Coastal leo walikuwa na mbio kweli kweli.
Leo.
Chenga zapigwa 1-2, Baraka Yusuf Abed, Gerson Gwalala, namna ambavyo kazi walikuwa wanaifanya, Ernest Malonga, ukiangalia Mabadi Maulid, yani unaona Coastal Union walikuwa wamepania game. Kwa hiyo wakati unarudi hujakaa vizuri inapigwa. Ndio ile amerudi hajakaa vizuri, chuma inapigwa kule, akaangalia tu hivi, hajaenda kuchukua ule mpira. Sasa ni makosa yale ya goalkeeper. Sababu goalkeeper kama utakuwa unafanya kazi yako alafu unakuwa hauna usahihi wa baadhi ya matendo, watakumaliza tu. Leo amepigwa goli mbili ambazo zinamuondolea focus. Na mimi nilikuwa juu naangalia mechi. Leo nilikuwa pale uwanjani kabisa. Nikamwambia mimi unajua na jicho la kuona sana. Nikawa naambia waandishi wenzangu kutoka pale juu, nikamwambia nilikuwepo na Abdul Mkeenge, nikasema kocha wa Simba kama atakuwa makini na atakuwa mjanja pale kwenye demarcation zone yake, akimtazama Musa Pinpin Kamara anaweza akamtoa ikamsaidia pia. Kwa nini unasema haya maneno? Watu wakawa wanashambulia pale. Nikamwambia kuna hii video naichukua hapa, sawa? Mtazame Musa Kamara. Hili goli moja lilofungwa imeshamtoa mchezoni. Watu wakawa waamini. Nikamwambia hili goli limemtoa kwa sababu hajafungwa. Katika mechi nne zilizopita Mwamba alikuwa amekeep clean sheet. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo leo kafungwa, alafu anawaza anayekuja nyuma yake hajapoteza mchezo wote. Unaelewa? Alafu anajaribu kuangalia ubora wake alionao. Magoli magumu Mwamba ameshawahi kuokoa. Leo amefungwa. Sasa anawaza. Yaani kuna muda mmoja kabisa anainamisha kichwa chini, unamwona anashika tama. Yaani yuko uwanjani anasogea huko, anaonyesha zile reaction kwamba ameumia sana, hayuko sawa mchezoni, sio? Ameshaharibikiwa kabisa kisaikolojia. Pale kocha mtaalamu pale angesoma mapema na angesema tu nimtoe.
Nafasi ya kipa itolewe David.
Yaani kwa sababu hakuwa mchezoni, either sio lazima umtoe. Kuna namna ya kuongea, kuna organization huwa inafanyika. Bana pull up, pull up, angemuencourage kwa mbali, lakini mwisho wa siku Musa amekuja tena kurudia makosa. Goli la pili, ile la pili sasa unaweza ukasema sasa ndio disorganization kati ya mabeki pamoja na yeye.
Na inaonekana kama watu walipanda mbele.
Watu wamepanda, watu wote walikuwa wamepanda, sasa wakawa wanarudishwa kwa kasi, wanaswagwa kama ng'ombe, wanaswagwa zizini. Sasa wakati wanaswagwa zizini, Musa Pinpin Kamara naye ameshindwa kuzungumza na wachezaji wake, sio kawaida yake. Na hiyo ndio maana nakwambia hakuwa sehemu ya mchezo. Musa Kamara umeshawahi kumsikia anakubali kukaa kimya golini? Musa waga anafoka kweli kweli. We, kila mmoja akae kwa nafasi yake. Leo paka mpira unadunda, watu wakajua kipa anaenda kuokota. Hajaokota Kadeshi.
Kunyavu.
Mpira ukakaa kunyavu. Kwa hiyo mabao ya Ernest Malonga, Coastal Union na Abdul Hassan ni magoli superb sana. Ukija kwa upande wa Simba sasa, magoli yao papatu papatu.
Magoli ya papatu papatu, tunaenda kuyachambua magoli sasa ya Simba Sports Club. Pengine haya magoli watu wanasema David Pasco yangefungwa na Yanga leo hii kulikuwa na kelele ya udhamini wa GSM, lakini wako upande wa pili pamekaa kama kimya. Tutazungumzia magoli, lakini pia tutazungumzia na kauli ya msemaji Ahmed Ally kusema kwamba timu yake bado, lakini siku mbili tatu nyuma amesisitiza kusema kwamba timu yake tayari ishakuwa na muunganiko na ana challenge ubingwa. Leo amebadilisha kauli na kusema kwamba timu yake bado kabisa. Tunaenda kuchambua hizi kauli mbili, David Pasco.
Maswali yako muhimu sana. Ahmed Ally amesema Simba bado sana inajitafuta. Akasema leo hakuna mchezaji aliyemshawishi, hakuna mchezaji wa Simba aliyecheza vizuri. Huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba. Yeye mwenyewe ameweza kuongea maneno kwamba Simba bado inajengwa, hakuna mchezaji wa Simba aliyemuonyesha ubora. Na nikirudi kwangu mimi nitakwambia naungana na semaji kwa 100% kwa sababu hakuna wachezaji ambao waliweza kuamua mechi. Magoli ya Simba leo ni penalty kama kawaida. Na penalty ilipotokea ni paka utazame sana. Wakati mpira unapigwa, ule mchezaji alirudisha mkono nyuma. Mpira unatoka chini unamgonga mkono, sio? Kwa hiyo kwa haraka haraka mwamuzi pale angekuwa makini sana, asingetoa penalty. Sijui unaelewa, sababu mkono uko chini, mpira umefuata mkono. Lakini mwisho wa siku Simba amepatiwa penalty na mbaya sana brother. Ukishaanza kuhesabiwa kwamba unashinda kwa magoli ya penalty huwa inakata sana, kwa sababu inaanza kuonyesha kwamba waamuzi wanakuwa sehemu yenu sana ya mchezo. Yaani waamuzi Mara nyingi wanakuwa wanawapa ninyi sana favor. Sasa hii ni mbaya kwa sababu timu ambayo inapambania ubingwa kwenda kuanza kufungua ukurasa kwa magoli ya penati au kufunga penati ndio timu ianze kusimama kwenda kujitafuta. Kwangu mimi sioni kama iko sawa. Na ukishaanza kuona timu inapata penati zaidi, timu kila mechi ikicheza lazima ipate penati, ujue hiyo timu bado kuna mahali inapwaya, inahitajika kuboreshwa zaidi. Ile penati ya leo ndio imewafanya Simba akapata bao. Baadaye naona kabisa hiyo ndio bao la pili. Bao la kwanza anafunga na of course penalty ndio ilikuwa bao la kwanza.
Penalty kwa bao la pili. La kwanza ilikuwa ni Mohamed Hussein.
Penalty ilikuwa bao la pili eh. Ya kwanza ilikuwa ni Zimbwe Mohamed Hussein Shabalala alifanya uzembe.
Ambao kipa bora. Wewe bwana.
Matampi alifanya uzembe kwa sababu wakati Zimbwe anaenda pale kupambana, nakumbuka Matampi alikuwa na uwezo kabisa wa kudaka ule mpira na kung'ang'ania. Akauachia mpira Matampi, ni kama vile kawapa assist Simba. Zimbwe yuko pale, Ateba yuko pale, Ateba ndo alikuwa ameanza ku lose concentration. Zimbwe akafika kamaliza, wakafungua, sio? Baadaye wanakuja wanapata mkojo wa penati, penati ya kimazabe mazabe, mangamngam, anakuja anafunga pale Leonel Christian Ateba. Mara baada ya matukio haya magoli ya Simba mawili waliopata, hakuna cha maana ambacho Simba alikifanya, kwa maana kwamba kufika kwenye lango la Coastal Union kwao ikawa mwiko. Walau kwenye eneo la matuta, kwenye eneo la penati walifanikiwa kufika kwa sababu Zimbwe ikaeka pambana pambana beki, mara ameshika mara sio amefanyaje, mwamuzi kafunika. Inatokea tukio la goli. Papatu papatu, Ateba, Zimbwe, Zimbwe anaweka, sio? Goli ambalo Simba amezawadiwa tu na Ley Matampi. Sawa sawa. Unakuja kuangalia kipindi cha pili sasa. Simba walikuwa wafiki kwenye lango la Coastal Union, wanaishia katikati. Coastal Union, vitu ambavyo homework walifanya. Kocha wa Coastal Joseph Lazaro alichokisema kwamba anajua mapungufu ya Simba ni kweli, leo ameenda kuyafanyia kazi. Eneo la Simba ambalo linakuwaga muhimu na nyeti sana, ambalo mara nyingi limekuwa likifanya vizuri ni eneo la Debora Fernandes Mavambo ambaye yeye anacheza central midfielder pale, mara nyingi anacheza na Kagoma pamoja na Augustine Okejepha. Sasa leo Debora Fernandes alikuwa hana pasi ambazo ni killer passes, pasi ambazo unaweza kusema hizi ni wow, ambazo zinaweza zikaenda kutengeneza idadi kubwa ya magoli, sio? Lakini pia hata namna ambavyo alikuwa ana disconnect leo, unamuita disconnect, lakini leo alikuwa anapwaya sana, pasi zake hazifiki, namna ya kujilinda, anapoteza sana mipira. Yani hata kocha leo Fadlu amesema hayo kwamba Dibra alikuwa anapoteza sana mipira, alishindwa kuiunganisha timu kule mbele, kwa maana mwisho wa siku Simba akawa hapati nafasi eneo lao la ushambuliaji, kwa maana Leonel Christian Ateba mipira ikawa mkuti, sababu miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanawategemea kwa ajili ya kufanya kutengeneza transition na mashambulizi ya hatari ni pamoja na Jean Charles Ahoua pamoja na Debora Fernandes. Ukiangalia Jean Charles Ahoua leo amepoteza sana mipira, hakuwa kwenye ubora wake. Akigusa mpira watu wamefika miguuni, na Coastal Union leo walikuwa wanaenda kukaba wawili wawili. Walijua watu muhimu sana wa kuwakaba. Wakaishi na Debora Fernandes Mavambo, wakaishi na mtaalamu wa kuitwa Jean Charles Ahoua. Charles akigusa mpira wamefika watu wawili, wamekata umeme, wameondoka. Kwa hiyo mipira ilikuwa imfikii Leonel Christian Ateba. Kama Ahoua amekamatwa na anashindwa kuforce, na hii nafikiri naweza kairudia tena mara nyingine kwamba playmaker ni yule ambaye ana force. Playmaker ni yule ambaye ana determination na ana nguvu miguuni. Pale ambapo timu inakuwa imezidiwa, lazima yeye awe na aende extra miles, kwa maana lazima aende beyond ili kuhakikisha timu yake inapata matokeo. Either apige mashuti ya mbali, either aforce aingie kwenye 18, either atoe pasi za mwisho. Lakini sasa kama haiwezekani yote hayo, ina maana eneo la playmaker Simba kuna shida, kwa sababu sawa ana assist 5 mpaka sasa, na mpaka sasa hivi yeye ana goli 2 na ndio top akiwa anaongoza kwenye idadi ya assist, sio? Lakini ukijaribu kuangalia hizo assist amepata kwenye timu gani? Kapata mbele ya Tabora United ambayo bado hajajipata, sio? Kapata mbele ya Fountain Gate ambayo nao ndo ameingia, ndo akapata hizo assist 3 kwenye mechi 2. Mara baada ya hapo anapata dhidi ya Azam. Yaani anadunduliza assist, lakini akikutana na timu ambayo iko very compact, ambayo inajua kula sari moja na wachezaji muhimu, Yaani leo wao utamkataa uwanjani. Yaani hawezi zile physical battle. Kwa maana ile physique kweli kweli kugongana gongana, mwamba haziwezi, he is very much soft. Mimi najua playmaker kazi yake ni moja, kuamua mechi, kutoa pasi za mwisho, kuhakikisha timu inacheza, kuhakikisha forward line inapata malisho bora. Lakini kwa Simba kwa leo, namna ambavyo Jean Charles Ahoua nimeanza kumuona mechi yake dhidi ya Azam, anatembea, ana open play, yani utamuenjoy kumtazama akiwa yeye mwenyewe mwenyewe.
Aua.
Awa, utamwona raha akiwa yuko mwenyewe mwenyewe, labda anapiga chenga akiwa wide, ila akiwa na watu wagumu ambao wanakata umeme kweli kweli, Jean Charles Ahoua utamkataa kwa sababu he is very much soft, hawezi zile battle.
Hawezi zile physical battle. Kwa hiyo anahitaji kuongeza ubora katika fitness level yake ili aweze kuziwini hizo physical battle, lakini pia ajue namna gani kama playmaker kipindi ambapo timu imezidiwa, yeye kama playmaker anafanya kitu gani cha ziada kuhakikisha timu inapata matokeo, either kwa kupiga kwa mbali, either kwa kuforce kuingia kwenye penalty area, upigwe kiatu, watu wafunike tuta washinde. Hata ukishinda kwa matuta manne matano sio mbaya, lakini yawe halali.
David, nimekuelewa vizuri.
Umechukua hiyo kauli, hata kwamba ushinde goli 5 za penalty, lakini ziwe, chukua hiyo, itakusaidia mbele ya safari.
Lakini kuna watu siku 2 3 4 5 ushindi wa Yanga goli 1-1 walikuwa na ubeza. Hata wewe pia ulikuwa unalichagiza hilo.
Nilisema, sio niliubeza, nilisema na umeona kazi ambayo anaifanya.
Ulisema hilo. Tukaisahau pia timu ambayo inafanya vizuri, lakini leo tumeweza kuona pengine goli 1-1 kwa Yanga lilikuwa lina maana kuliko goli nyingi ambazo leo imeenda kudondosha alama 2.
Big no, yani Yanga nao pia lazima kikombe chao wakinywe, hawezi kukiepuka. Yani kufunga goli moja kwa Yanga ile iliyokuwa imekamilika lazima ulikuwa waseme, kwa sababu mwisho wa siku tulivyokuwa tunaongea Gamondi ameenda kukichukua na ameenda kuifanyia kazi. Tulikuwa tunamwambia hapa Chama na Aziz Ki hawapaswi kucheza. Wewe uliona jana kilichofanyika pale. Chama na Aziz Ki jana wamecheza. Ameanza Aziz Ki, si ndio? Tukasema wachezaji wanahitaji rotation kwa sababu wachezaji wamechoka, fatigue. Sure Boy jana kazima dakika zote kwenye ubora mkubwa, na huyo Shua tulikuwa tunamuimba hapa. Chama ameanzia bench, Azizi kaanza. Hajazima pale ndani, kazima sana. Kwa hiyo haya mambo tunayoongea yana faida sana kwa hizi timu. Ndio maana nasema kila ambacho tunakiongea sisi tunakifahamu. Tumeona mabadiliko yaliyofanyika jana kwa Yanga. Yanga flexible kabisa, ameshinda goli zao 4. Leo kwa Simba hii sasa, hiki ambacho kimetokea kwao ni sawa, wamepoteza mchezo. Coastal Union mara ya mwisho kumfunga Simba ilikuwa ni mwaka 2014, takriban miaka 10 imepita. Mara baada ya hapo Coastal amekuwa akifungwa na Simba goli 8 pale Mkwakwani katika dimba la Uhuru. Coastal alikula goli 7 pale. Emmanuel Okwa alipiga hat-trick, Meddie Kagere alipiga hat-trick. Wachezaji wawili waliondoka na mipira. Kama angeendelea vile mbele ya Coastal Union, ina maana Simba alikuwa anaweza kuondoka na mipira yote ya Coastal Union. Lakini mwisho wa siku leo Coastal hii ambayo hata bado haijajipata, unajua Coastal ni mechi iliyopita tu wameshinda, ikamu-encourage kuja kufanya vizuri leo. Lakini Coastal tangu apoteze mechi yao au kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Bravo de Maquis, jamaa hawajawa vizuri, wamekuwa wakidondosha points mbele ya timu tofauti tofauti, hadi Azam walimfunga. Kwa hiyo Coastal Union amekuja kufikia kwa Simba, sababu kutoka sare ya 2-2 na Simba kwao ni kama ushindi, kwa sababu inaenda ku rise confidence ya wachezaji wao. Performance tutaanza kuziona kina Maabad Maulidi, kina Ernest Malonga, kina Abdalla Hassan, kina Baraka Yusuf Abed. Hapa sasa ndo tutaanza kuwaona Coastal wamerejea kupitia mgongo wa Simba. Lakini iweje Simba kikamatwa wachezaji wawili, Simba inaanza kupoteza mwelekeo. Hii ni mbaya hii. Hii ni mbaya hii. Inabidi wazalishe wachezaji ambao wana uwezo katika wachezaji zaidi ya wawili katika eneo moja. Leo Dibra Fernandez sawa, hakuwa na siku nzuri kazini, lakini walau walikuwa na uhai. Akatolewa yeye Dibra, akaingia Fabrice Ngoma. Kipi ambacho alikuja ukiadi? Kwa hiyo to me Simba today walikuwa na poor performance, wanahitaji kuboresha kuelekea kwenye dabi, kwa sababu tayari watu washajua wapi ambako panavuja, na kocha hii inaweza ikamsaidia. Unajua ni nzuri kuelekea dabi kwa sababu ana muda mrefu wa mapumziko wa kujiandaa. Kwa hiyo sasa kwenye huu muda kocha anajua Dibra akikamatwa wapi anakuwa hovyo. Yancha leo akikamatwa wapi anakuwa hovyo. Kwa hiyo lazima akaboreshe kuelekea dabi ili anapoingia kwenye dabi akawe superb, akapambane na Young Africans ambao wao tayari mpaka sasa hivi hawajapoteza. Yanga anaingia akiwa na confidence kwenye dabi, Simba anaingia akiwa under confidence kwa sababu wametoka sare na Coastal Union, kwa maana hawakai tena kileleni. Black Stars wako kileleni pia. Kwa Simba sio wabaya, lakini kuna namna ambavyo wameanza kukamatwa. Ally Kamwe alisema Simba hatafikisha mechi 5 bila kufungwa. Ile kauli yake sijajua alikuwa anawaza nini, na leo imetimia. Simba ameishia kwenye mechi ya 4. Mechi ya 5 ndio ilikuwa leo, ameshindwa kushinda dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo lazima umsaluti Ally Kamwe kwa kile alichokisema. Kama alitabiri basi imetokea, lakini ubora wa wachezaji lazima uongezeke. Kumfananisha Musa Pinpin Kamara na Diarra bado muda huo hujafika. Na mimi sijawahi kumfananisha. Naona uchezaji wao unafanana, lakini inabidi aka improve zaidi. Ukitoka jua basi kurudi kwa wakati. Yancha leo huwa pambana, win zile physical battle, sio unagusagusa mipira. Nimemaliza bwana.
Tunamalizia. Unaiona nafasi ya Manula kurejea tena kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa sekunde 3?
Bado Manula naye ana makosa mengi sana ambayo ashawahi kuyafanya. Kwa hiyo Musa Pinpin sio mchezaji mbaya. Leo tu timing na watu leo wamekaa vizuri, wamemtungua. Kwa hiyo kwangu mimi Manula ni mchezaji mzuri, lakini kwa namna ambavyo Pinpin Kamara ameonyesha, bado still utaendelea kumpa Pinpin Kamara. Manula bado ataendelea kusikilizia. Unajua kufungwa zile hata Manula angefungwa. Kwa hiyo Huwezi kusema Simba tu leo, Tuwape credit na Coastal.
Tuwape credit na kocha.
Simba leo walikuwa na bad performance. Alafu mwisho mwamuzi wa leo, hata kama una vinasaba na timu, hebu ficha basi.
Yule naye.
Ficha hivyo vitu. Oya, kuna movement moja Coastal ya mwisho alikuwa anaifanya. Mbarak ya Yusuf Abed anaondoka na kijiji, kashawapunguza watu. Ilikuwa tu anaenda kumaliza, anatoa ile pasi ya mwisho, anaiomba, anajaza mpira goli la tatu, wanaenda kumaliza mchezo.
Kamaliza. Mambo gani?
Eti akasimamisha mpira. Mwamuzi unasimamishaje mpira pale? Waache Coastal kama wanafunga wafunge.
Afu tujue.
Wewe yani hata kama dakika zimezidi hivi, unawezaje kusimamisha ile movement ya goli ambalo Coastal wameenda kutengeneza? Bonge moja la movement. Yaani kwangu mimi waamuzi kuna namna wanaendelea kujifikirisha watu, na ingekuwa ni Simba let's say ndo wanafanya ile movement, ange